Chama cha ODM kukabiliana vikali huku mvutano ukiongezeka kuhusu uchaguzi wa ndani wa chama hicho cha ODM uliopangwa kufanyika hii leo. Mbunge wa Rongo Paul Abuor akiwataka wakazi kudumisha amani na kuhakikisha shughuli ya leo ni ya kidemokrasia na yenye utaratibu. Aidha, amesisitiza uwiano akieleza kuwa nguvu ya chama hicho cha ODM iko katika mchakato wa mchujo ulio wa haki na amani.
As you are aware, election is a competitive process. And when people are competing, we don't expect them to agree on everything. So what I've just been experienced here is just normal in any campaign. But what I'm saying as a member of parliament of Rongo constituency, I'm urging our people to act with a lot of restraint, even if they're being provoked. And I'm pleading for a very peaceful election exercise.
And this difference between the governor and all other elected leaders, especially the members of county assembly and the members of parliament, is going to interfere heavily and greatly with our ODM party primaries that is scheduled on Wednesday.
Watu wanang'ang'ania hiyo chairmanship, so shida inatokea katika hiyo ofisi ya ODM.
The thing. If you can see around here, the business are closed because of two people, and they are because of their interest. In Rongo Town now we have two ODM office, so we don't know which one is which, which one is the real ODM office and which one is which.
Na mtazamaji, na tukiendeleza taarifa inayofungamana na hiyo, katika kaunti ya Pokot Magharibi, uchaguzi wa chama hiki uliendelezwa kama kawaida bila matatizo.